You're bombing like a bomb with Giant Man.
The Kardashian Show episode ya 3 imeruka kupitia Hulu, na tangu mwanzo trailer ambayo ilitoka ilimuonesha jinsi ambavyo Kim Kardashian akilia kwa uchungu kutokana na kile ambacho kilimkuta msanii rapper Kanye West ambaye alikuwa mumewe licha kuwa tayari kumekwisha kuachana. So hii ni tukio ambalo lilirekodiwa mwaka 2022 mwishoni, kipindi ambacho Kanye West alikuwa akiandamwa kwa kuwaponda watu weusi, lakini pia kuwaponda na kutoa maneno ya chuki dhidi ya Wajewish, na hii kupelekea sasa kutemwa na makampuni makubwa na kadhalika. And kwenye ile trailer, Kim Kardashian alisikika akisema kuwa atahakikisha anafanya kila kitu kumrudisha aliyekuwa mumewe huyo katika hali ya usawa, kwani ni mtu ambaye hakumzoea kumwona katika upande huo na kuwa si mtu ambaye alimpenda hapo mwanzo. Sasa kupitia hii episode mpya ya The Kardashian ambayo imeruka rasmi, kwenye moja ya conversation ambayo walikuwa wakifanya Kim Kardashian pamoja na dada yake Khloe Kardashian, Kim Kardashian amesikika tena akimhusisha rapper Kanye West kwa kusema kuwa anahisi yeye kwa namna moja ama nyingine amechangia rapper Kanye West kuweza kutemwa na makampuni makubwa kama Adidas, Gap na Balenciaga, na hii ni kutokana tu na yeye kuonesha kuwa anawasapoti wa Jewish, kwani mrembo huyo kupitia kwenye Insta story yake, kipindi ambacho ndio vuguvugu hili sasa limechukua kumhusisha rapper Kanye West kutoa maneno ya chuki kwa Jewish na kuonesha kuwa anamsifia ama anausifia uongozi wa Adolf Hitler. Kim kwenye Insta story yake alionyesha kuwa support wa Jewish, so hapa ni kama na feel guilt ya kuwa maybe kwa namna moja ama nyingine hiki ni kitu ambacho kiliwapelekea makampuni makubwa kuamua ku cut ties na rapper huyo. Kim anasikika akisema kuwa ninajihisi kama mimi ndo nimehusika kwenye hili kwa sababu nililike kwenye baadhi ya post ambazo zilikuwa zinahusisha wa Jewish, nika comment lakini pia nika post kwenye Insta story yangu, na hii kuonyesha kuwa nipo upande wa community ya wa Jewish, and maybe hiki ndicho chanzo ambacho kimeweza kumpelekea rapper huyu kuweza kutemwa. Kim akawa kama anajutia hapa na kusema kwamba maybe kutokana na kile ambacho nilikifanya kiliweza kuwa push kuja na maamuzi yao, ikimaanisha makampuni makubwa kama Adidas, Gap, Balenciaga na kadhalika. And mwisho Kim akasikika tukisema kuwa lakini mimi nina sauti ambayo ninaweza kuipaza kwa ajili ya watu kwa kitu chochote, na sikuwa nikijua ni nini kingine ambacho ningepaswa kukifanya kwa muda huo. Hii ni kwa mara nyingine tena Kim Kardashian anahusika kulitaja ama kumjumuisha Kanye West kwenye maisha yake, lichokuwa haya ni matukio ambayo kama nilivyokuambia Keeping Up with Kardashian na hata The Kardashian ambayo inapatikana kupitia Hulu, huwa ni matukio ambayo yanakuwa yamerekodiwa kwa muda na kisha sasa episode fulani ambayo inakuja kutoka baadaye sana, lakini matukio kama haya tayari yanakuwa yamekwisha kuchukua nafasi. Hii hapa ni SnS Management.